Tuanze na taarifa kwamba wakazi wa eneo la Kajiado wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na hatari ya kushambuliwa na wanyamapori katika muda wa wiki 2 zilizopita. Ndovu wamekuwa wakivamia eneo hilo na kusababisha hasara miongoni mwa wenyeji hao.
Kwa mujibu wa wakazi hao, ndovu wamekuwa wakiharibu mimea na pia kung'ang'ania maji na malisho na mifugo. Hali hii imetatiza elimu, kwani wanafunzi wamelazimika kufika shuleni wakiwa wamechelewa ili kukwepa ndovu hao.
Hii shamba ya watu nalima hapa Oloilepo yanamaliza, nasikia ng'ombe analia msituni, iko shida sana. Sasa watoto hawezi enda shule mapema, shauri hawezi toka njia, anaenda polepole, shauri hii mto iko na maji na shamba nasumbua sisi namna hiyo.
Na katika juhudi za kukwepa ndovu hao, wakazi hao wamekuwa wakijifungia makwao kuanzia jioni hadi alfajiri.
Tumemaliza hata mapema ndio watu waweze kwenda nyumbani mapema kwa sababu ya mambo ya ndovu. Ile sasa curfew tuko naye sio curfew ya COVID-19, ni curfew ya ndovu, sababu ndovu imekuwa shida sana kubwa.
Wito wa wakazi hao wa kuwataka maafisa wa shirika la kuhifadhi wanyamapori wa kuwahamisha ndovu hao umepuuzwa.
Ninahimiza KWS wetu waweze kufanya kazi ya kuchukua ndovu hizi wapeleke kwa park, kwa sababu wamekuwa wengi sana.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.
Karibuni sana. Karibuni.